Zoezi la bomoa bomoa kwa wakazi wa mabondeni na maeneo yasiyoruhusiwa limeendelea leo baada ya kusimama kwa siku 14 kutoa fursa kwa wakazi hao kuondoa mali zao. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Zoezi hilo leo limeanzia katika eneo la Magomeni, mtaa wa Suna, ambapo mpaka Channel 10 inaondoka katika eneo hilo tayari nyumba zaidi ya 100 zilikuwa zimebomolewa, huku kukiwa na ulinzi wa mkali wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi ambao nyumba zao tayari zimekumbwa na zoezi hilo wameiomba serikali kuwapatia makazi mbadala kutokana na kutokuwa na sehemu ya kujihifadhi.
Tumekuwa kama wakimbizi, hata wenzetu wakimbizi imekuwa ni afadhali, lakini kama sisi wanatuonea serikali, hela wamekula wao, alafu watuambia viwanja wametupa sisi, yote ni uongo.
Mtoto anatakiwa aende shule, anaenda shule japokuwa sawa amesema shule bure sijui nini, sawa hatujakataa, lakini sasa shule bure hiyo na hii nyumba zetu anazotubomolea watoto wanaenda kusomea wapi? Ili warudi kuhifadhi vitu vyao vyumbani, watahifadhia wapi? Kwa hiyo sisi tunachokitaka dadangu, kama atusikia Magufuli, kama ana roho kama sisi za maumivu za uchungu, basi atufikirie swala la majumba yetu huku bondeni.
Zoezi halikwenda kihalali kwa sababu kutokana na kauli ya Waziri Lukuvi ni kwamba nyumba zote ambazo ziko juu huko ambazo haziko sehemu ambazo zile ambazo zilizopimwa, kwa kweli nyumba zote zile zitatolewa. Lakini naona hata hivi sasa majumba yamebaki kule juu ambako ni sehemu ambazo hivyo hivyo ni hatarishi. Sasa kule ambazo zimebaki hivi kumepimwa kule?
Mmoja wa maafisa kutoka Idara ya Taifa ya Usimamizi wa Mazingira NEMC aliyekuwepo eneo hilo amesema zoezi hilo limekuwa likiendelea vizuri na haraka baada ya kuongezeka kwa tingatinga nyingine tatu, ambapo amesema kesho anatarajiwa kuanza kazi hiyo maeneo ya Jangwani. Mtazamaji wa Channel 10, kama unavyoona zoezi leo limeanza upya, ambapo wananchi wameendelea kupaza kilio chao baada ya nyumba zao kubomolewa, huku wengine wakidai kuwa nyumba hizo hazikuwa katika mpango wa kubomolewa. Kutoka hapa bondeni Suna Magomeni jijini Dar es Salaam, ni mimi Hamisi Suleiman wa Channel 10.